Kanyaga tupigane, njoo tupigane, lakini kama anakutana na bondia mwenye burudani kama zake inakuwa ni game ngumu sana kwake. Sababu Twaha anataka tukanyage tupigane, kwa bondia mwingine fast tu anamkimbilia.
Kanyaga twende.
Yeah.
Anachotaka Abdul Khalid.
Na nimpongeze Twaha, ingekuwa game ngumu sana kwake kwa sababu amekutana na bondia ambaye naweza nikasema je kukutana na bondia mwenye mfumo kama huu.
Sana.
Yeah.
Unaona, lakini ameweza kuscore raundi ya kwanza mpaka sasa.
Nikukumbushe Mfaume, nikukumbushe Aidan,
Cheka na makulemea.
Jamani.
niwakumbushe wa Tanzania.
We! Kaanguka.
Kapigwa ni ngumi, analalamika ameteleza, ni ngumi. Sababu atoke kakutana na left.
Ah.
Twaha na utulivu hali ya juu.
Ah.
Abdul Khalid ameweza kuinuka haraka sana.
Haki ya Mungu.
Anataka atembee kutana na ngumi pia vile vile.
Nenda kanyonye kwa mama. Hivyo amelala.
Nilikuwa nakwambia pale wakati ngumi inapigwa, Bongani alikuwa anafanya hivyo.
Naam.
Mashabiki wakalalamika alikuwa anapoteza muda.
Naam.
Kama mna kumbukumbu, cheze game tumeshacheza 9, sasa tucheze ya 10.
Ya kidogo kokoliko. Kumekucha.
Saa 9 tu anaanza
Eh.
Twaha umakini uko pale pale,
Lisali moja jamani.
kawafunge mdomo.
Naenda kufunga na labu beti.
piga combination
Mimi nafikiri raundi hii Twaha hatakiwi kuforce.
Na kwa Pendo, na kwa Bjenia.
kwa sababu anaongoza box.
Tayari amesha score na hii ni raundi ya mwisho, tayari boxer ameshakuwa na tahadhari muda
Wangu tu ndo alikuwa anatosha.
Mimi hata kuku akiweka ukiwa huku jamani.
wote. Acheze tu ngumi kurelax.
Knockdown moja.
Kama kuforce labda umisi ndio force A, force KO.
Chubua tunasema asubuhi uje.
Aidan, ni ngumi ambayo hujutii kwa macho mpaka sasa hivi,
Naam. Yeah. Bila shaka
Nisemea wewe.
Tumeona maufundi,
Nikuletea kuboja leo.
tumeenjoy,
Leo kile.
tumeenjoy sana.
tumeenjoy kwa sababu tunaona skills.
Kwa asubuhi.
Unajua boxing ni skills. Yani sisi mashabiki wa boxing tunapenda kuona skills, ule ujuzi wa bondia ndicho ambacho mabondia wanakifanya.
na nadhani mabondia wetu wa Tanzania wanajifunza kitu hapa.
Na wewe mema umelistiri wewe.
Kama wanataka kujifunza, kwa sababu kujifunza ni swala la hiari, sio?
Mama katika mara nyingi.
Kama
Huyo angepigana na Mandonga.
darasa zuri sana kwao.
Kwanza mbona izingekuwa sio ngumu.
Nasibu
Mimi mwenyewe nishawahi kukutana na fight ngumu Namibia. Raundi 12 ubingwa wa WBO.
Alafu nenda nafurahia sasa.
Kilichonisaidia ni hii kama hivi yani. Akili kumsumbua yule, kumdharau, kuleta mbwembwe. Panic akatoka kwenye mchezo. Lakini Kiduku hajatoka kwenye mchezo, sema ubondia na maufundi zaidi.
Bado yuko naye anatafuta hapa cut, anarudi kule. Huyu jamaa tena footwork yake bomba ya kushoto, anajua kuondoa sana mguu wa kushoto.
Naam. Mguu wake wa kushoto, yes, yani kubadilisha engo na kutoka.
Hizi ni ngumi na hii ni burudani kutoka Azam TV. Bandika bandua, kaa tayari. Saa 1 asubuhi tuko Japani, lakini mwezi wa 10 nafikiri shughuli ushaanza kuiona, eh? Ni wa Mexico ambao wanakuja nchini.
Naam. Naam, naam. Naam,
Sisi tunaita Mexico.
Ni mwezi wa 10 au ni mwezi wa tarehe 30?
mwezi wa 10.
Mwezi wa 10.
Relax, mwezi wa 10.
Ya
Oktoba.
Ya class tarehe 30 tutakuwa Mlimani City. Baada ya hapo mwezi wa 10 kuna relax.
Tulia.
Relax.
Tulia kidogo.
Bumper to bumper, bandika bandua.
Ah, huyu ana mawenge huyu.
Twaha sekunde takriban 32 31, combination anapiga hapa, lakini niseme kwamba Abu Khalid ni bondia mzuri, Twaha Kiduku ni bondia bora.
Ila sema tu alisimama kwenye mfumo wake ule ule.
Ngumi ambayo tumeiona ni ngumi yenye ufundi mkubwa. Mimi leo natoka ulingoni hapa, Abu Khalid, Twaha Kiduku, Emilian Patrick Polino,
Tumeenjoy, tumeenjoy, yes. Now, Malik Deo.
Malik Deo.
Ah.
Wafurahi.